Wetu wa TANESCO kwa kutuletea nguzo, wametupa nguzo hizi bure kabisa. Lakini pia niwashukuru Jeshi la Akiba, vijana wetu wa Jeshi la Akiba kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Niwashukuru TARURA, nashukuru sana. Lakini niwashukuru wazee wetu, niwashukuru vijana wote pia ambao wamejitokeza, hasa kutoka Kimara ambao wamekuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Nimshukuru mwekezaji ametuletea maji ya kunywa. Lakini kila mmoja, ndugu zangu, kama mnavyojua, nilisema asubuhi, na asubuhi kweli nilikuwa nimekasirika sana. Nikasirika sana baada ya kufika kwenye eneo hili na kukuta hili daraja limevunjwa. Kama nilivyosema wiki iliyopita, nilipewa taarifa kwamba kuna changamoto huku Kiru Dick. Nikamwambia Mheshimiwa Diwani nitakuja kesho. Lakini tumelala tumeamka, naambiwa daraja limevunjwa. Na hii sio mara ya kwanza. Hii ni nafikiri ni mara ya tatu. Mwaka jana RPC, vyombo vya usalama walikuja hapa wakajenga daraja hili. Lilivunjwa hivyo hivyo kwa sababu kuna vurugu zilitokea, wana viongozi wakataka kuja, wakalivunja daraja. Mwaka huu tena mimi nataka kuja na kamati ya usalama ili tuje kutatua mgogoro au kero ambazo zipo huku, wakavunja daraja. Lakini kuvunjwa kwa daraja huku Kiru ni kwa sababu ya mambo mengi maovu yanayofanyika huku, ambayo mambo yanafanywa na yanakaliwa kimya. Kuna vitu vya hovyo vinaendelea, na kama nilivyosema asubuhi, viongozi wa Kiru wametaka kutengeneza, hasa Kiru Dick hapa, wanataka kutengeneza ili eneo lionekane kama nchi ndani ya nchi, jambo ambalo huo ni uhaini. Tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu ambazo zipo kwenye katiba yetu ya nchi. Lakini huku hawataki kufuata sheria, wanajitengenezea taratibu zao ambazo ni za kihuni, ni wakorofi baadhi ya vijana, wanafanya mambo ya hovyo. Sasa mimi vyombo vyangu vilikuwa huku karibia takriban wiki nzima. Taarifa tulizokusanya ni nyingi kuhusu eneo hili. Sasa kung'oa daraja huu ni uhaini. Na mambo haya yakifanyika humsikii kiongozi wa serikali, humsikii kiongozi yoyote akisema lolote. Hawatoi taarifa, hawashirikishi lolote. Sasa ndugu zangu, naomba niwaambie kwamba hii ni nchi na ina rais huyu mmoja, na wote tunapokea maelekezo kutoka kwa rais huyu mmoja, na tunaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii sijui mmetengeneza Jamhuri ya Muungano wa Kiru ambayo inaunganisha sijui vijiji vingapi. Nawaambia hivi, kuanzia leo ni mwisho. Kuna watu wanapigwa, wawekezaji wako hapa. Akitoka mwananchi akaenda kufanya kazi kwa mwekezaji, hasa vijana, mnawapiga, mnawatenga. Nimeambiwa kuna mzee maarufu kabisa alikufa hapa, mkamtenga akazikwa na watu wachache sana. Kisa alishirikiana, mtoto wake alikuwa anafanya kazi kwa mwekezaji. Sasa najiuliza, mwekezaji huyu si anakaa kwa mujibu wa sheria? Sasa kwa nini haya yatokee? Sasa nataka kujua ni kina nani, na nimesema hata asubuhi, viongozi wa eneo hili, nyinyi mtanieleza leo ni nani anafanya mambo haya. Haiwezekani tuwe na nchi ndani ya nchi na kuna viongozi hapa, lakini mambo ya hovyo yanafanyika, watu wanachinjwa, watu wanafanya nini, lakini hamsemi. Nyinyi ni nani? Nyinyi mnaripoti wapi? Hatuwezi kuwa na nchi ambayo tunasema tuna amani, lakini kuna watu wengine hawalali. Ikifika saa 12 nasikia huku hakufai. Saa hizi kunaonekana kama hakuna watu. Vikao vya jioni. Yaani nasema hivi, kuanzia leo. Leo tarehe 17. Leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2020.
Na 5 ni mwisho hizo tabia zinazoendelea hapa. Na nitaacha namba za simu za OCD, tutaacha namba za simu za mkuu wa wilaya, tutaacha namba za simu za viongozi wote. Mtu yoyote atakayefanyiwa kitendo chochote cha ukatili, piga simu moja kwa moja. Sisi tutamfuata huyo mtu mpaka nyumbani kwake. Muda hatutasema, muda najua mimi na vikosi vyangu. Tutakuja kumchukua na tutamshtaki na tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu huku kuna watu wamejifanya wao miungu watu. Wanahamasisha ukora, wanahamasisha vurugu. Hatuwezi kwenda hivi. Daraja hili mlilovunja linahudumia vijiji zaidi ya vitatu. Na kwa umuhimu huo nikawaambia viongozi, niitieni wananchi waje kufanya kazi hapa. Tumekuja hapa hamna mwananchi hata huyu mmoja wa Kiru Dick. Daraja limejengwa na vijana wetu wa jeshi la akiba. Lakini mkitaka kuvamia wawekezaji, sauti moja tu mnajaa hapa, pote panakuwa hapatoshi, mpaka askari hawatoshi. Sasa viongozi hapa mjitafakari na mjiulize. Na wazee wangu wa eneo hili mjiulize na mjitafakari. Ninawaambia hakuna mtu yuko juu ya sheria. Na hakuna mtu ataweza kupambana na serikali. Hakuna. Na kama mtu anapitia changamoto yoyote ya kuonewa au mnaona kuna vitu vinaendelea hamvielewi, hamkubaliani navyo, nchi hii nimesema inaongozwa kwa sheria. Fuateni taratibu, pazeni sauti zenu. Nimesikia maneno ya kimya kimya ya chini chini. Mwekezaji akimaliza kulima, tukiondoka na hatuondoki, mimi nakwambiaje, hilo ndo tumeingia. Tukiondoka sijui hapa atauawa mtu. Sasa auawe mtu mnione. Yaani kama hamjawahi kuwa na eka eka hapa, hii ya siku mbili hizi mtaona ndogo. Ninawaambia kabisa. Kwa sababu hatutaki watu wengine waishi kama wako kwenye nchi zenye vita. Nchi yetu haina vita, nchi yetu ni ya amani na utulivu. Kwa ajili ya watoto mliowatoa kwenye matumbo yenu. Msikubali kukaa kimya. Watoto wanabakwa, mnakaa kimya. Usiku mnakuja mnaingiliwa, mnapigwa, mnakaa kimya. Hakuna mtu yuko juu ya sheria. Askari hao wote, yani wewe ukiteswa, yoyote hapa mmoja akiteswa, mimi niko tayari kutoa gari hata tatu zije kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ndio kazi yetu. Hatuna shughuli nyingine kubwa. Ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnakuwa kwa amani, mnaishi kwa amani na mnaendelea kuzalisha. Hiyo ndo kazi yetu. Kwa hiyo Kiru, fungukeni. Acheni uoga, acheni kukaa kimya. Acheni kuwalinda hao majambazi ambao wamekuja kujificha huko.